Na kitu kingine nataka niambie baadhi ya wanawake wenzangu hapa hapa South Africa, wale ambao wanakwenda kuchukua misaada. Kwenda kuchukua msaada kama umejaliwa sio vibaya, labda huna, kama hauna sio dhambi. Lakini unakuta mtu ana uwezo na anakwenda kwenye msaada, na sio eti anakwenda kupokea labda atampa mtu mwenye hana, anakwenda kupokea na ana mume, mume ana uwezo, pesa yeye mwenyewe ni mfanyabiashara, hela anayo, ila anashindwa kuridhika na riski yake, anakwenda kuchukua tena vya bure. Unashindwa kufahamu kitu kimoja. Wale ambao wanatoa sadaka wanatafuta sawabu, wanatafuta na pepo, ndiye maana wanatoa sadaka. Kwa nini na wewe pepo siitafuti? Ndugu zangu, kila mtu ana kaburi lake. Sote tutakufa na sote tutaulizwa. Sababu sadaka ni kujijengea mema mbele ya Mwenyezi Mungu, kujijengea kheri, na sadaka inafungua milango ya riski. Ndiyo maana mnaona watu wanatoa sadaka, si wajinga kutoa sadaka, wana sababu ya kutoa sadaka. Nyie mnafurahia tu kukokota tu, na unakuta nao wenye uwezo wote wanakwenda. Ndugu zangu, afadhali kama unakwenda labda unakwenda kumpokelea mtu mwenye hana, unataka umpe hicho chakula, sio kwenda kupokea na unacho unakaa unarundarunda ndani. Kuna watu wana njaa. We mwenyewe una uwezo wa kusema unaweza ukatoa hata sadaka hata kilo 2 ya sukari ukampa mtu ana uwezo. Kuna watu ni wachoyo mpaka kwenye mali zao. Mnakalia tu Waarabu ndio watu wa misaada, kwani si weusi hatutaki pepo? Ndugu zangu, sote pepo tunaitaka, maana mbele ya Mungu hakuna, Mungu hatuangalia kala, Mungu ataangalia mweusi wala Mwarabu wala mzungu. Mungu ataangalia ulifanya nini katika hii dunia. Tusipokei pokei tu na sisi tutoe kwa ajili ya la ilaha illallah. Unaweza kuwa unatoa sadaka zako hata kwa siri, Mungu anazijua, na ule ambaye ulimpa ile sadaka inakuwa ni siri yenu wenyewe, ila wewe unatoa. Kuna watu wana mioyo ya kutoa, kuna watu wana mioyo ya kuwapa wenzao. Ndugu zangu, toa.